Kampuni ya Tesla inayomilikiwa na tajiri namba 2 ulimwenguni mwenye asili ya South Africa Elon Musk wametakiwa kumlipa aliyewahi kuwa mfanyakazi katika kiwanda kinachotengeneza magari chini ya kampuni hiyo aitwaye Owen Diaz mwenye asili ya watu weusi kwa kumfanyia vitendo vya kibaguzi. Diaz Owen alikuwa mfanyakazi katika kiwanda cha Tesla mwaka 2015 hadi mwaka 2016 na alikuwa akihusika kama elevator operator, ambapo katika shtaka lililosomwa mahakamani huko San Francisco nchini Marekani mwezi Julai lilisema kuwa kipindi akifanya kazi alikumbwa na ubaguzi wa rangi toka kwa wafanyakazi wenzake ambao walikuwa wakitumia jina la kumwita, huku muda mwingine wakitumia michoro ambayo ilikuwa na maana ya kibaguzi kwake, na michoro hiyo pia ilikuwa ikimlenga yeye moja kwa moja. Alipokuwa akijaribu kuomba msaada kutoka kwa wasimamizi wa kampuni hiyo hakufanikiwa, kwani hakuweza kuzuia vitendo hivyo katika kiwanda hicho ambacho huzalisha magari ya umeme. Wakili wa Diaz aitwaye Lawrence A. Organ aliliambia Washington Post kuwa mteja wake alilipwa dola milioni 6.9 kwa kuathiriwa, yani emotion distress, na sasa kampuni ya Tesla inatakiwa kumlipa dola milioni 130 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 299. Owen katika maelezo yake na New York Post alisema kwamba anajiona kama ametoa mzigo mzito toka mabegani kwake, kwani imemchukua miaka 4 kulifanikisha hili wakishirikiana na California Civil Rights Group. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.